Wakati bunge likijadili ripoti za kamati za bunge kuhusu ubadhirifu uliofanywa na baadhi ya watendaji katika miradi mikubwa, mbunge wa viti maalum CCM Judith Kapinga ameishukia mamlaka ya bandari TPA kwa kile alichokiita katika ujenzi wa bandari wa Tanga. Anakwambia hoja za wabunge zilizoibuliwa ikiwa ni siku ya tatu tangu bunge lilipoanza kujadili taarifa za kamati ya bunge uwekezaji wa mitaji ya umma PAC, wakati kamati ya bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAAC na kamati ya bunge ya hesabu ya serikali PAC kuhusu ripoti ya mdhibiti wa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yani CAG. Miongozi mwa miradi iliyotajwa kwenye kasoro ni bandari ya Tanga, kiwanja cha ndege cha KAA, utendaji katika halmashauri na bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Wanakuambia akichangia taarifa ya CAG iliyowasilishwa na bungeni na kamati ya kudumu ya bunge ya hesabu za serikali PAC siku ya jana Novemba 4, mbunge wa viti maalum CCM Judith Kapinga alidai kuwa kuna mkandarasi ambao anafahamika kwa jina la China Harobs Engineering Company alitafuta shilingi 64 bilioni alitafuna 64 bilioni ambazo alipaswa kumlipa mkandarasi Mbia. Anakuambia katika mchango wake Kapinga ameitaka serikali kumulika wahusika wote ambao wameshindwa kutimiza wajibu wao. Kwa mujibu wa mbunge huyo, kazi hiyo aliyompa mkandarasi Mbia ilipaswa kulipwa shilingi bilioni 404, lakini Mbia huyo aliambulia shilingi 40 bilioni pekee, na akahoji vyombo vya ulinzi na usalama viko wapi hasa TAKUKURU. Katibu mkuu wa wizara ya waziri muhusika mkandarasi mkuu kampuni hiyo ya Kichina baada ya kusaini mkataba wa mamlaka ya usimamizi wa bandari wa shilingi 176 bilioni akaenda kuigawa kazi ile kwa wakandarasi kwa gharama za chini. Wanakuambia mkataba huo unazuia kutoa kazi kwa mkandarasi mbili hadi taarifa ya siku 28. Cha ajabu hii kampuni mama ilitoa tenda kwa kazi ya kuongeza kina cha maji tena siku moja baada ya siku ya kukabidhiwa kazi hiyo. Ni ajabu kweli kweli, alisema mbunge huyo. Amesema kazi hiyo ilikuwa ni kuongeza kina na ujenzi wa gati na ilikuwa ikigharimu 60% ya fedha zote. Ile kazi ya shilingi 104 bilioni ndiyo akampa mkandarasi Mbia, lakini badala ya kumpa shilingi 104 bilioni akampa shilingi 40 bilioni, amesema. Amesema mradi wa upanuzi na bandari hiyo ulianza Agosti 3, 2019 na ulitarajia kukamilika Agosti 2020 kwa gharama ya shilingi 176.3 bilioni kwa kazi ya kuongeza kina cha lango, tathmini ya kimazingira na vifaa vya shughuli za kibandari. Kwa upande mwingine, mbunge wa Tarime Vijijini Mwita Waitara alimuomba Rais Samia Suluhu Hassan ambaye yupo nchini China muda huu kwamba akope sheria za huko ili kusudi akija Tanzania awashughulikie wote wanaotajwa. Wanakwambia Waitara amesema kitendo cha kuendelea kuwaona watendaji na watumishi waliotajwa kwenye ripoti hiyo wakizidi kula viyoyozi maofisini. Naye mwenyekiti wa kamati ya PAC anafahamika kwa jina la Nayengwa Kaboyoka alisema mapendekezo mengi ambayo hutolewa na CAG huwa hayafanyiwi kazi, na hata kama wabunge wakipiga kelele ndani ya bunge bado kazi iko pale pale. Tukitoka bungeni basi tunakuja kwa taarifa nyingine kule wanakuambia kukauka kwa mto Ruaha kwa tishia uzalishaji wa umeme. Kama unavyojua sasa hivi Tanzania kuna shida ya umeme, basi unakwambia mto Ruaha na yenyewe ni shida, ndo chanzo cha uzalishaji wa umeme. Wanakwambia mto Ruaha unaotajwa kuwa ni chanzo cha uzalishaji wa umeme katika vituo vya Kidatu, Kihansi na Ntera umekauka kiasi cha kushinda kutiririsha maji, jambo linaloelezwa kuwa linatokana na shughuli za kibinadamu zinazofanywa kando ya mto zikiwemo kilimo pamoja na ufugaji. Wachambuzi wadadisi na wa masuala ya mazingira wameeleza kuwa hali hiyo ikiendelea na kama mvua itachelewa kunyesha, basi upo mwezekano wa kutokea kwa mgao wa umeme. Mgao wa umeme ambao unaendelea, kwani vituo hivyo vitatu vinavyotegemewa kwa ajili ya kufua umeme vitashindwa kuzalisha nishati hiyo. Mwananchi, gazeti la Mwananchi Digital likiwa na kituo cha mwanahabari, watetezi na wasiliamali wa taarifa imefika katika kijiji cha Ngelilila na wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya na kushuhudia mto huo ukiwa umekauka huku kukiwa na ongezeko la shughuli za ufugaji na kilimo. Akizungumza siku ya jana Novemba 4 katika hifadhi ya Ruaha, mgaribishi na mdau mazingira msanii Selemani Msindi maarufu kwa jina la Afande Sele amesema hifadhi hiyo inakabiliwa na ukame kutokana na vyanzo vya maji kukauka katika mto huo ambao umesababishwa na mikono ya wanadamu. Amesema kuwa ili kusuluhisha uoto wa asili katika mto Ruaha na mbuga, inatakiwa jamii ya watunga sera kuangaliwa kwa ukaribu na kupata utashi wa kisiasa katika kukabiliana na athari hiyo. Siku za karibuni serikali ilitangaza uamuzi wa baraza la mawaziri kuhusu mgogoro wa eneo linadaiwa kuwemo katika bonde la Ihefu wilayani Mbarali. Uamuzi huo uliotangazwa na waziri wa ardhi, nyumba, maendeleo na makazi Angela Mabula ulipokelewa kwa utulivu lakini kwa hisia tofauti. Wanakuambia katika uamuzi huo Mabula aliambatana na naibu waziri watano wa sekta zenye maslahi ya bonde hilo. Ili anakuambia alifuta vijiji vyote vitano vya kata ya Luhanga na vitongoji 47 kutokana na uharibifu wa mazingira.